Wa wilaya ya Handeni Wakili Albert Msando amehitimisha mafunzo ya awali kwa vijana wa kundi la lazima operesheni miaka 60 ya Muungano katika kikosi cha JKT Mgambo na kuwataka wahitimu hao kuyatumia vizuri mafunzo waliyoyapata ili kutimiza lengo la taifa.
Vijana mnaohitimu mafunzo yenu leo, ni imani yangu kuwa mmejifunza mengi, ikiwa ni pamoja na uzalendo, utii, ukakamavu pamoja na mafunzo ya kijeshi katika dhana nzima ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Mafunzo hayo mliyoyapata ni vyema mkayatumia vizuri kutimiza lengo la taifa la kuandaa kuwa jeshi la akiba, na kamwe mtu yeyote yule asije akawalaghai, hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya uhalifu, kwani mtakuwa ni wasaliti wa taifa letu lililotumia gharama kubwa kuwaandaa. Na baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwa kuwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa mujibu wa sheria Operation miaka 60 ya Muungano hapa 835 KJ yamefungwa rasmi leo tarehe 9 Septemba 2024.
Akitoa salamu za mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda, Meja Jenerali Suleimani Mzee amewataka wahitimu hao wakawe mabalozi wazuri wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Umuhimu wa JKT unajulikana, lakini imekuwa sasa hivi ni hiari sana kujiunga. Kwa hiyo kwenu nawapongeza sana kwa hiari yenu ya kuja kujiunga. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Mkirudi huko mnakorudi, waelezeni mlichojifunza, waelewe, waone umuhimu wa JKT. Mkawe mabalozi, lakini mtakuwa mabalozi wazuri mkijiepusha na mambo yoyote yale ambayo yatawaondoshea sifa ambazo mmezipata kutokana na mafunzo yenu hapo.
Mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele, Kanali Juma Mrai akitoa salamu za mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa amesema JKT linaamini kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi, hivyo litaendelea kuwa salama.
Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kuwa kiapo cha utii mlichopata leo hii mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote, kwa kuwa lina vijana waaminifu, wenye uzalendo na walio tayari kulitumikia, kulilinda na kulijenga taifa letu la Tanzania.
Naye kamanda kikosi cha JKT Mgambo Luteni Kanali Humphrey Mwanri amesema mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yanamjenga kijana kujifunza mambo mbalimbali.
Mafunzo haya ya awali ya kijeshi ya Jeshi ya Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria yanamjenga kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, ambapo kijana atakuwa na hali ya kujiamini na moyo wa kupenda kufanya kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi vijana Operation miaka 60 ya Muungano 2024 mujibu wa sheria, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe na uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa chini ya uongozi wa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kufanikisha mafunzo yetu ambayo leo tarehe 9 Septemba 2024 kwa mapenzi ya Mungu tumehitimu mafunzo yetu. Tunaahidi kuzingatia mafunzo haya na kuishi kiapo chetu.
Chakula kitatosha.
Mtazamaji wa JKT Media, mgeni rasmi Wakili Albert Msando, mkuu wa wilaya ya Handeni, amefunga rasmi mafunzo ya vijana wa kundi la lazima hapa katika kikosi cha JKT Mgambo na kuwataka vijana hao waende wakayatumie vizuri mafunzo walioyapata hapa.
Mwenye chombo anaweza akabeba akarudi nacho nyumbani. Chakula kitatosha. 835 KJ haina shughuli ndogo.
Nikiripoti kutoka hapa Mgambo JKT, naitwa Sajin Hemed Athmani, JKT Media.
Kwa vijana wahitimu waliokuwa katika kitengo cha sanaa, inaombwa.